Waziri wa Ulinzi wa Israel Avigdor Lieberman amejiuzulu leo na kutaka kufanyika uchaguzi wa mapema nchini humo baada ya kupingana na serikali yake katika sitisho la mapigano la Gaza. Lieberman amesema chama chake kinajitoa katika ushirika wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na hivyo kumwacha kiongozi huyo akiwa na wingi wa kiti kimoja tu katika bunge.
אכן אני כאן על מנת להודיע על התפטרותי מתפקיד שר הביטחון של
Nipo hapa kutangaza kujiuzulu kwangu kama waziri wa ulinzi wa Israel. Swali ni kwa nini sasa? Na kwangu mimi ni kile kilichotokea jana. Sitisho la mapigano na utaratibu mzima wa makubaliano na Hamas ni kuinua mikono kwa ugaidi.
Uchaguzi ujao nchini Israel umepangwa kufanyika Novemba mwakani, lakini kujiuzulu kwa Lieberman kunaongeza uwezekano wa uchaguzi wa mapema. Waziri Mkuu Netanyahu ametetea makubaliano ya sitisho la mapigano yaliyofikiwa Jumanne kati ya Israel na kundi la Hamas baada ya mapigano ya siku kadhaa ambayo yalikuwa yanatishia kurejesha eneo hilo katika vita kamili.